Nazidi kuchanganyikiwa, sielewi hatima yangu ni nini. Hivi hawa watu ni kweli wapo na mdogo wangu au wanatumia njia ya kutaka kumpata huyu mtoto? Kwa sababu nimefika mpaka sehemu tulikubaliana na sijakuta mtu yoyote yule. Hapa napaswa kuwa makini, vinginevyo nitauziwa mbuzi kwenye gunia kabisa. Yani hawa wanaonekana wananichezea mchezo. Sasa nimeshawashitukia.
Huyu mtoto naye atakuwa ameenda wapi jamani? Mbona ameweka wakati mgumu mimi? Mary! Mary! We Mary! We mtoto, huko unatoka wapi? Ah! Mbona unapenda kuniweka roho juu we mtoto? Nilishakwambia kuna watu wabaya na kuinda wewe. Sasa unavyoenda huko, wakikukamata je? Utaniweka wapi mimi mama yako? Ah! Sasa naomba unisikilize kwa makini. Nitakufungia ndani ili usitoke, maana ushaanza kunipanda kichwani na wewe. Em, njoo hapa. Em, njoo hapa. Naomba unisikilize mwanangu. Naomba usitoke nje, kuna watu wabaya na kuinda. Sasa akikukamata unajua mimi mama yako nitajisikiaje? Ah, mimi unanikera bwana.
Utaniweka hapa kwa muda gani? Kwa nini unanifanyia hivi lakini? Kwani mimi nimekukosea kitu gani? Naomba nisamehe. Nimechoka kukaa hapa. Naumia.
Nisikilize wewe kwa makini. Utaendelea kukaa hapa na utaendelea kuteseka mpaka pale kaka yako atakuja hapa na kumkabidhi mimi mtoto. Na bila hivyo basi utaendelea kuteseka, na sio kuteseka tu, hata maumivu makali yatakukuta.
Usinifanyie hivi. Naomba nisamehe. Naomba nisamehe, naomba nisamehe. Usinifanyie hivi, naumia. Mnanitoa ndani mnarudisha, mnanitoa ndani mnarudisha. Basi bora mniue tu nijue moja kuliko mnaponifanyia hivi, mnanitesa. Naumia.
Kufa hutokufa, ila cha moto utakiona. Nisikilize, sisi huwa hatuna huruma na wewe, kwa sababu haya yote ni kaka yako ndo anayataka. Sasa kaka yako akitukabidhi mtoto, basi wewe utatoka hapa, lakini kama hajatukabidhi mtoto, utaendelea kuteseka na kuumia na utabaki hapa hapa kwenye mti mpaka pale hatima yako itakufika.
Hapana, mnanitesa bure. Basi naomba hata chakula nile, njaa inaniuma. Nimechoka kukaa hapa.
Loni, nakusubiri mimi, nakusubiri.
Roni, ni nini sasa umenifanyia? Yaani mimi nimekaa kule polini muda wote na kusubiri wewe. Nimekaa lakini nimeona mtu hautokezei hadi nimeamua kuondoka. Ni kitu gani sasa umenifanyia?
Laiti ungejua nini kilichonitokea, wala usingenilaumu. Na kitu cha kujifunza ni kitu kimoja. Kabla hujanilaumu, ulipaswa kuniuliza. Ukweli ni kwamba nilifika mpaka sehemu ya tukio, lakini baada ya kufika pale sikuona dalili yoyote ile ya kuwepo mtu. Hata mdogo wangu sikumkuta. Wakati najiuliza uliza, nilipigwa fimbo ambazo sikujua zinatoka wapi. Baada ya pale mimi nilikimbia na nilisahau kabisa kama nilienda na mtu porini.
Cha kwanza pole kwa aliyokukuta, maana anachekesha.
Wewe unaona vinachekesha hivyo? Yaani vitu vya kuhuzunisha wewe unasema vinachekesha. Upo serious kweli?
Hamna Roni, yani hizo fimbo mtu mzima kama wewe unapigwa, ningekuwepo hapo.
Sasa tunafanyaje?
Hakuna kingine cha kufanya zaidi, mimi natakiwa nikutane na yule binti ili anielekeze ni wapi wamemhamishia mdogo wangu. Ila kwa sasa itanibidi nitembee na huyu mtoto kwa sababu umeshaniambia kwamba ana nguvu za ajabu, ili aweze kunisaidia itakapotokea janga lolote.
Mtoto huyu hapa, nitawezaje kumchukua? Mtoto anaonekana na nguvu za ajabu.
Wewe ni nani na unafanyaje mbele ya mwanangu?
Laika, mimi Vina nimekuja kumfuata huyu mtoto. Nimemwagiza mara kadhaa Loni aje amchukue mtoto, naona atekelezi maagizo yangu. Nimekuja kumfuata mtoto mwenyewe.
Ah, eh. Kumbe wote ndo wale wale. Alafu we dada, mbona kama nakufananisha? Wewe si ndo ule nilikutana na wewe ukamsifia mwanangu? Kumbe wote ndo wale wale. Eh. Aya, mchukue kama unaweza. Mchukue kama unaweza. Potea!
Laika, umesubutu kunimwagia maji, umetangaza vita na mimi. Sasa nitakuonyesha upande wangu wa pili.
Kaka.
Kambo, naomba utulie na kusaidia, sawa?
Kakaangu, naomba nisaidie kaka, nimechoka kukaa hapa kaka.
Usijali, tulia na kusaidia.
Nimesema acha! Hauwezi kumsaidia bila makubaliano yetu ambayo tumewekeana. Nani? Nani?
Kambwa!
Loni, ulichokiota ni ukweli, hiyo sio ndoto. Mdogo wako Kawambwa anateseka sana. Kwa nini ulivunja makubaliano tuliyokubaliana mimi na wewe? Nilikwambia umlete mtoto kwenye ule mti, ujaje na mtoto, ukaja peke yako.
Wewe ndio ulienda kinyume na makubaliano. Uliniambia nije pale kwenye mti ndipo alipo mdogo wangu. Mimi nilifika pale, sikumkuta mtu yoyote yule. Tena hata hivyo niliadhibiwa na fimbo. Unawezaje kuniambia kwamba nimekiuka makubaliano?
Loni, unajikuta mjanja sana. Mdogo wako Kawambwa tulimuhamisha. Mlete yule mtoto nje nikuelekeze mdogo wako Kawambwa alipo.
Mti upi unaozungumzia wewe? Mimi pale kwenye mti nimekuja na sikufanikiwa kumkuta mtu yoyote. Ni mti gani ambao unazungumzia?
Mlete mtoto kwenye ule mti niliokuelekeza mwanzo. Nitakuchukua nikupeleke sehemu alipo mdogo wako.
Mchawi mgeni, kwa nini unaendelea kubaki hapa? Na nishakwambia naomba urudi huko ulipotoka.
Huwezi ukanizuia mimi kukaa kwenye hiki kijiji, na mimi nitafanya yangu kisha nitaondoka kwa muda wangu. Sasa wewe ni nani unanizuia mimi?
Oh, kwa hiyo unajiamini, si ndio? Sasa kama we ni mwamba, kama we ni shujaa, onesha mwamba wako.
Siwezi kurudi. Nataka nikuonyeshe umwamba leo. Nadhani huwezi kuchomoka.